La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa wanataifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kabla sijaanza tafakari hii, ni kuombe usubscribe, ushare na kulike. Kusubscribe ni tunaongezea watazamaji wa tafakari zetu za Jumapili ili ujumbe uweze kuwafikia watu wengi na wengi waweze kumkaribia Mungu. Nikukaribishe katika tafakari inayolenga masomo ya Dominika ya tatu mwaka C, kipindi cha Kwaresma. Katika tafakari ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8a, ukiendelea ukisoma ya 13 hadi ya 15. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 6, wakisoma ya 10 hadi ya 12. Vile vile somo la Injili latoka katika Injili ya Mwinjili Luka sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 9. Nikukaribishe usikilize masomo, baadaye tufanye tafakari fupi.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 8a, ya 13 hadi ya 15. Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono ya Bwana, niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza, jina lake ni nani? Niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Neno la Bwana.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, sura ya 10 aya ya kwanza hadi 6, 10 hadi 12. Ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa chini ya wingu, wote wakipita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusio watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Basi mambo hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo amejidhania ya kuwa amesimama na aangalie asianguke. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule walikuwepo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote, hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo. Au wale 14 na 8 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo. Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia hivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mti umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, kwa maana uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vyema, la usipozaa ndipo ukate. Injili ya Bwana. Wapendwa wanataifa la Mungu, tumeanza tena wiki ya tatu katika kipindi chetu chenye muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho, kipindi cha toba. Na mfungo huu mtakatifu unakusudi kwanza tumrudie Mungu, tukimbilie kwake, na muhimu tukimbilie katika huruma yake.
Tunao mitazamo mbalimbali juu ya Mungu ni nani kwetu, lakini kimsingi tutambue wote, sisi wote wa dhambi, kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, ahukumu lakini anahurumia na kurudisha wote kwake. Kwa dakika chache naomba tupitie katika masomo ya leo. Somo la kwanza tunasikia habari za Musa. Musa anaitwa na Mungu. Hili kwa utume au kwa mission ya kusaidia kushirikiana naye kukomboa wana wa Israeli kutoka utumwani. Mara nyingi wote tunapambana katika utumwa wa dhambi, na ni kusudi la Mungu kwamba wote anatuhurumia ili tupate kuokolewa. Musa anapoitwa na Mungu anaambiwa avue viatu. Mahali aliposimama ni patakatifu. Kutambua utakatifu na ukuu wa Mungu ni mwaliko pia wa somo la kwanza. Na akisema patakatifu ni nini? Tunaweza tukalinganisha na madhabahu. Madhabahu maana yake ni patakatifu pa patakatifu. Kwa lugha ya Kiingereza ni Holy of Holies. Sasa anapoambiwa avue viatu, maana yake ni kwamba aiachie, aache yale yanayomzuia kushikamana na Mungu, atoe uchafu ili arejee kwa Mungu akiwa msafi. Na mwaliko huo huo na sisi unatuhusu. Watu wengi tumeshindwa kushusha hasira isiyo na maana, tumeshindwa kushusha kiburi kisicho na maana, yaani tumepata uzito na ugumu wa kutubu, kwa maana tumeshindwa kuachilia. Labda katika tafakari hii ni waombe wote, tunapofanya mfungo mtakatifu, kumbuka kuachilia hayo yanayokuzuia kurejea kwa Mungu. Kumbuka kuachilia hasira, watu nao wabeba moyoni mwako waliokuwa vikwazo, wamekuzuia kufanya toba ya kina. Musa aliambiwa kuvua viatu kwa sababu anasimama mahali ambapo ni patakatifu. Na mimi nakualika wewe kuvua hao watu wanaokuzuia kushikamana na Mungu wako. Katika somo la pili tunasikia habari za watu walioleta chakula iliyotolewa kwa miungu mingine ili itumike katika makusanyiko ya kiibada. Niwaambie kabisa, kwani chakula inayoingia tumboni kama Paulo anatuambia, mara pengine haiwezi kutunajisi. Kinachonajisi maisha yetu ni kile kinachotoka nje, kinachotoka ndani rather, na kinaenda kwa wengine. Wapendwa, tujali sana tunachokitoa ndani kuliko kile tunachokiweka ndani. Pengine unachokitoa ndani kinakwaza wengine, kinachafua maisha ya wengine, na wengine wakichafuka ni vigumu kurejea kwa Mungu. Somo la Injili linaturudisha katika toba. Tunasikia mara ya kwanza Yesu anapewa habari ya kwamba kuna Wagalilaya ambao damu yao ilichanganywa na dhabihu zao, maana vile vilivyotolewa walivyouawa, Herode akachanganya, Pilato radha akachanganya damu yao na dhabihu. Sasa Yesu anaturudisha katika muktadha wa kujilinganisha na wengine. Tuna tabia ya kujiangalia kwamba sisi tunafaa kuliko wengine. Niwalike, toba unayoifanya iwe ya kwako, utafakari maisha ya kiroho ya kwako, sio ya mwingine. Tunaharibu muda mrefu pengine kufikiria watu wengine jinsi wanavyomkosea Mungu, lakini sisi tunashindwa kujitafakari na kutafuta namna ya kumrudia Mungu katika maisha yetu. Mungu ni mwenye huruma na ni mvumilivu sana. Sehemu ya mwisho, Kristo anatuambia lazima maisha yetu yazae matunda, na ndiyo yazae. Mkristo asiyozaa matunda, maisha yake ya kiroho ni makavu na yamekufa. Na niwarudishe katika matunda ambayo Paulo anayaongelea. Matunda ni matunda ya imani, Matunda ya upendo na matunda ya matumaini. Na Paulo analinganisha, anasema imani, matumaini ni vizuri, lakini lililo njema, lililo kuu katika yote ni upendo. Maisha yetu yazae matunda. Mungu ametupa muda, ndio maana atake tukatwe au tung'olewe. Muda huu ni muda wa kutubu na kujenga urafiki wetu na Mungu kwa kina. Nikutakie mwendelezo wa toba yenye baraka ya Mwenyezi Mungu, hasa kipindi hiki cha Kwaresma. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.